With this one.
Ni April 13 mwaka huu 2022 tulipata album mpya ya msanii Arrow Bwoy kutokea 254 nchini Kenya. Album inaitwa Focus na ilikuwa na jumla ya tracks 15 kwa wasanii ambao wameshirikishwa humo ndani. Alikuwa ni Big Classic, Otile Brown, Sanaipei Tande, Difra Dergan, Spice Diana, Nandy kutokea nchini Tanzania pamoja na Nadia Mukami. Sasa kipindi ambacho alitangaza rasmi kuwa albamu hiyo imetoka na Otile Brown, msanii huyo mwenzake kutokea 254 nchini Kenya, alionyesha kutokufurahishwa kwa yeye kujumuishwa kupitia albamu hii ya Focus kupitia single itwayo Show Me, ambayo yeye alidai kwamba wimbo huo haujakamilika, yani ni demo, na alimwambia tangu mwanzo kabisa kabla hata hajaiachia single hiyo ya kuwa asijumuishwe kupitia albamu hiyo, kwani bado ni demo, na yeye mwenyewe licha ya kuifanya haikumvutia kabisa. So ameshangazwa ni kwa nini msanii Arrow Bwoy ameiachia licha ya kukatazwa tangu mwanzo. Na hakuishia hapo, Otile Brown mara baada ya albamu hiyo kutoka alimwambia Arrow Bwoy kwamba aiondoshe album nzima kwenye digital platform zote mpaka pale ambapo atakuwa ameiondoa single hiyo ya Show Me ambayo ameshirikishwa. So mara baada ya hapo tukaona reaction yoyote ya msanii Arrow Bwoy juu ya kile ambacho alikifanya msanii Otile Brown kupitia hiyo single, lakini hatukuona tena ukaribu kati ya wawili hawa licha kuwa album ilitoka na single hiyo kujumuishwa. Sasa Otile Brown kwa mara ya kwanza ameweza kuzungumzia kile ambacho kilitokea, lakini pia mahusiano yake na msanii mwenzake Arrow Bwoy kupitia interview ambayo amefanyiwa na presenter Ali, mtangazaji huyo kutokea nchini Kenya. Pia katika mahojiano haya Otile Brown ameulizwa ni nini ambacho kilikuwa behind mpaka kupelekea kutokufurahishwa na hiyo single ya Show Me ambayo alishirikishwa na Arrow Bwoy, na kusema kwamba kazi hiyo ilikuwa ni demo na alikuwa akifreestyle tu, yeye huwa andiki bali huwa ana freestyle, na ndicho ambacho alikifanya kupitia hiyo kazi. Na kipindi ambacho wanaifanya kazi hiyo, yani haikukamilika, alikuwa akifreestyle tu, na kusema kwamba hicho ni kitu ambacho wanakifanya kabla ya kuimalizia kazi yenyewe, yani kuingiza verse, na mara baada ya kufanya hivyo akaachana nao. Lakini msanii Arrow Bwoy akaja kumuuliza takriban mara tatu kwamba kazi hiyo ajumuishwe kwenye album, na yeye akaikatalia, yani akakataa asijumuishwe kwenye album, kwani ilikuwa ni demo ambayo alifanya na haikukamilika, na hicho ndicho kitu ambacho hakikumfurahisha mpaka kuchukua maamuzi yale. Na alipoulizwa kama kutokana na yale ambayo yalitokea ni kati yake na msanii mwenzake Arrow Bwoy, je, ushikaji wao umekwisha kukata? Akasema kwamba hawajawahi kuwa na ukaribu wowote, na ndio maana huenda Arrow Bwoy akaona hamna noma, licha kwamba amekatazwa takriban mara tatu kujumuisha kazi hiyo kwenye albamu yake, yeye akaamua kuiweka makusudi. Msikie hapa. Hii hapa ni SNS Management.
Tulikuwa tumezungumza, yeah, lakini Arrow Bwoy ni moja kati ya wasanii ambao walikuwa nawaheshimu sana, umeelewa? Kwa sababu mimi nina heshima sana kwa kila mtu, umeelewa? Maana namuogopa Mungu sana, umeelewa? So alitucheki mara kadhaa, akasema, "Bwana da, albamu yangu nini, wimbo nataka tu release." Nikamwambia huu wimbo tuwezi release, maana wimbo wenyewe ni wa zamani, yani ule wimbo ndio tufanye kabla tufanye ile Niache Niende ile, umeelewa? Yeah, ndo tukaja na idea Niache Niende, tukaona tukadua wewe na hiyo hata haikuisha. Kwa ni zile freestyle, maana mimi nikiingia studio mara nyingi huwa situmii kalamu na karatasi, ni ile unajua ile ma freestyle mnapigaga ndo mje muweke kitu sawa. Tukaachana nayo. So alitucheki muda, lakini tukamwambia, tukamkaa mara tatu alitucheki, tukamwambia, "Mzee, noma mzee, lakini tushafanya wimbo, umeelewa?" Na kuna wimbo kabisa kwa mweke, nikamcheki, nikamwambia, "Usifanye hivyo, kuna wimbo tutafanya, kuna mchongo hivi nao utakushtua." Lakini mchizi yani kwa yote hayo akaenda katupuuzia yani. Sasa ndo maana iliniuma kiasi hicho yani, maana nilikuwa nimempa heshima yake, umeelewa? Na sikujua kama anaweza nichukulia poa kiasi hicho, umeelewa? Cause kama unavyosema yani, mi mara nyingi sipendi kuongea, na kuna vitu yeye mwenyewe anajua kuna how much I've been nice to him, umeelewa? So kwa yeye yani kupuuzia na kuamua kwamba hakuna lolote atakaonifanya, hii ngoma inatoka atake asitaki, nilihisi kwamba yani kama dharau you know.
Ili affect uhusiano wenu ulivyokuwa zamani?
Hatujawahi kuwa na uhusiano, siwezi sema kwamba tumewahi kuwa na uhusiano, hatuna ule ushikaji wa karibu. So nahisi kwamba pengine ndio maana pia akahisi kwamba hata nikitoa fresh, maana mara nyingi yeye hata hatuna ushikaji ule wa karibu nini. Yeah, but si lazima tuwe na ushikaji wa karibu ili tuheshimiane na mwisho wa siku and all that, kwa sababu siwezi kukufanyia kitu ambacho singependa nifanyiwe mimi. Yani mimi siwezi mfanyia mtu hivyo. Yani kitu cha kwanza lazima ukuwe comfortable na project, lazima itoke and all that. So it's all love, he's my brother and yeah, Lakini hichi ni kitu nitamwambia, hata nikikutana naye nitamwambia sio kitu kizuri alichokifanya.